Sista Maria Assumpta alibatizwa na kupata komunyo ya kwanza tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1948. Alipata sakramenti ya kipaimara mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1948. Sista Maria Assumpta alisoma mpaka darasa la 8. Baada ya elimu yake alijiunga na shirika la mabinti wa Maria Kipalapala Tabora na kufunga nadhiri katika shirika hilo mwaka 1959 Mwanza. 1980 aliacha shirika la mabinti wa Maria akajiunga na shirika la Wakilala Bugando Mwanza. Alifunga nadhiri za daima katika shirika la Wakilala mwaka 1984. Sister Maria Assumption alikuwa anapokea wageni na kutoa ushauri wa kiroho kwa waliofika kuomba msaada wa sala. Sister Maria Assumption Maganga alikuwa mwaminifu kwa wajibu zake za kitawa kama vile sala, maandiko matakatifu, kuabudu na ibada mbalimbali kwa Mama Bikira Maria mpaka dada mauti anamfikia. Sister Maria Assumption Maganga alibaki na nguvu za pekee za kiroho, hata ametuachia mfano ambao hatutausahau.
Sista Assumpta amepiga miaka 100. Mimi nikipiga mahesabu huko mbona mbali kidogo. Sister Assumpta kweli alimjua Mungu wake na kumjua huko kulimsaidia ampende. Ilifika wakati mimi kama nataka jambo la haraka kwa masista humo ndani, kengele inachelewesha, nikufungua mlango nikienda kwenye kikanisa hapo, Sister Assumpta humkosi pale. Lakini katika huu unyenyekevu, ndugu zangu, historia yake tumesikia. Huyu hakuanzia kwa Waklara, alianzia katika shirika la mabinti wa Maria Tabora, akakaa miaka 21 baada ya nadhiri. Na sio kwamba alikuwa sita, pia alishika nafasi ya juu katika uongozi wa shirika. Alipomaliza akasema hayanitoshi, nikajifungie kwa Waklara, ndani ya kuta kutanisaidia kumpenda Mungu zaidi, kumjua Mungu zaidi, kumpenda Mungu zaidi, kumtumikia Mungu zaidi. Na amekaa miaka 37 baada ya malezi. Nilikuwa napiga mahesabu ya haraka haraka, pamoja na malezi, pamoja na miaka ya malezi, kwa sababu miaka 58 za nadhiri ukijumlisha pamoja na malezi ni miaka 70. Na Maandiko matakatifu yanasema miaka ya mwanadamu ni 70, akiwa na nguvu 80. Baada ya hapo shida, lakini miaka 100. Kuna ndugu mmoja wa familia jana ananiambia tulipokuwa pale Peramiho kwamba sio 100, inawezekana ni 102 au na 3. Miaka 100 Mwenyezi Mungu alimzawadia, na alimzawadia miaka hiyo akiwa na akili yake timamu. Sasa hii mara ya mwisho alikuwa anaamka mwenyewe, alishaamka, lakini bahati nzuri wakamwona, wakamsaidia, wakapeleka salani. Aliporudi hakusema neno, hakuhangaika, ni kama alisinzia, analala usingizi. Kifo chema. Ukimpenda Yesu, ukimtumikia Yesu, hakuachi. Hakuachi hata katika mateso makali, na hata ukiwa na mateso makali atakupa neema ya kuvumilia. Leo tunapomsindikiza mpendwa wetu ambaye mimi binafsi ninafananisha maisha yake na ya maisha ya Mtakatifu Teresia, Mama Teresa wa Kalkuta, aliyeacha shirika lingine akaenda kuanzisha, akaishi maisha ya kuwahudumia, kuwapenda maskini.
Sista wetu aliacha maisha ya masista wa utume huku nje, akasema hapana, nikakae niwe Maria, nikakae miguuni pa Yesu amsikilize. Alipata fursa hiyo kwa miaka 37. Ndugu zangu, maisha ya Sister Assumpta, Waingereza anasema is full package, yamejaa ujumbe wa kila namna. Waklara, kama kuna zawadi mliojaliwa ni zawadi ya Maria Assumpta. Katika kujipatanisha na Mungu wako, katika kujitayarisha kuunganika na Mungu wako, usiangalie kulia na kushoto, mwangalie Yesu msalabani, anaongea nini na wewe. Haitoshi tukaendelea kusifia Sista Assumpta wakati sisi wenyewe haya maandiko matakatifu yanatuhusu. Jiwekeni tayari, hamjui siku wala saa. Sasa nina imani kabisa na tuwe na imani kwamba Sister Assumpta ameenda kuanzisheni jumuiya ya Waklara